Jean Charles Ahoua ikiwa ni kona ya kwanza katika mchezo huu. Nazungusha ule mpira ndani kwenye nafasi ya Zaheda, ile jaza ndani. Rushine De Reuck anaufungua msimu kwa wekundu wa Msimbazi. Kona safi kabisa, Jean Charles Ahoua anakwenda juu akitazama kwa macho yote mawili ule mpira. Pasi ya Ivory Coast inamalizwa vyema kabisa na Msauzi kwa heda, lakini Selemani Matola anahitaji zaidi na zaidi kwa wachezaji wake. Mlinzi bora South Africa 19-20 alitazama mchezo, akatazama mpira, akazungusha kichwa na kupeleka mbali kabisa kwa Fadhili Kisunga. Simba moja mapema kabisa wanakwenda kutangulia. Alikuwa huru, alizungusha tu kichwa chake kile mpira ambao unakwenda kupokelewa kwenye net. Rushine De Reuck ndio jina ambalo linasoma kwenye jezi yake, jina ambalo litaandikwa kwenye vitabu vya wekundu wa Msimbazi. Msimu mpya ulifunguliwa na mlinzi wa kati Shomari Kapombe. Jean Charles Ahoua anatigiwa Shomari Kapombe. Lamela anakwenda kuweka mguu lakini wai tena kinaondosha Jackson Shiga. Kagoma ameingia tena. Yusuf Kagoma, Kagoma Yusuf anamtengea kwenye nafasi ya Wa! Lia huku unasimulia, muda utoshi. Fountain Gate hawaamini ambacho wanakiona. Jean Charles Ahoua anaendelea pale alipoishia msimu uliomalizika, wakati ambao Elie Mpanzu Kibisawala akiongoza kile ambacho kinafanyika. Jahazi linazidi kuzama kwa Fountain Gate. Bao la pili Simba Sports Club. Asisti ni ya Yusuf Kagoma, aliweka mwili lakini hakuziba mpira, akaingia Yusuf Kagoma the Terminator katikati, akatazama mpira akamtengea Jean Charles Ahoua na kaandika bao la pili. Alipita katikati yao kama anakwenda Galilaya. Yusuf Kagoma akatazama wapi aweke mpira, akamwona Jean Charles Ahoua kwenye telescope yake, mpira ambao unakwamisha kwenye nyavu na kupokelewa kwa bao la pili na Simba Sports Club. Na Rushine De Reuck wameanza kona fupi. Elie Mpanzu, Eli anaingia mwenyewe, Mpanzu anaweka pasi ya chini chini ndani kwenye nafasi. Sowah! Ule mdundo wa ngoma mliotaka kusikia, ngozi yake sasa imewambwa. Simba mweusi Jonathan Sowah anaandika bao la tatu kwa Simba, lakini bao la kwanza kwake yeye. Anafungua kaunti ya mabao katika mechi rasmi za wekundu wa Msimbazi. Alichekecha the Catalyst Elie Mpanzu, ikamkuta Jonathan Sowah kwenye nafasi, akaikamilisha mission yake. Mission accomplished kwa Jonathan Sowah. Bao la kwanza kwa upande wake yeye, lakini chuma cha tatu kwa Simba. Simba mweusi anaweka wino mwekundu kwenye maumivu kwenye kidonda cha Fountain Gate. Tulieni, ndio namna ambavyo ishara yake inaonekana. Mabao 13 msimu uliomalizika akiwa na Singida Black Stars.